Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, ni asubuhi nyingine tena kwenye meza ya magazeti, na hapa leo niko peke yangu Kigoli, mlimbwende wa Manara TV. Mkononi mwangu hapa nina gazeti la Mwananchi. Habari kuu inasema tamu chungu. Nikichukua maneno ya nukuu hapa inasema bajeti ya mwelekeo mpya wa kuimarisha viwanda vya ndani kuzuia bidhaa za nje. Mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati, uzalishaji wataalamu wapewa kipaumbele. Kilio sasa kuitikisa bei ya saruji, bodaboda, bajaji, wazee na kubeti kukamuliwa. Kukamuliwa kwa namna gani hiyo? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Lakini nikuambie hapa kuna habari nyingine inasema mapinduzi dijitali yaja. Ni mapinduzi gani hayo? Jipatie gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kile ambacho kimeandikwa. Mtazamaji wa Manara TV, naeka kando gazeti la Mwananchi, nikamate sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema tamu chungu. Ndivyo ambavyo tumekwisha kuipitia katika gazeti la Mwananchi. Naona habari picha hapa ikimuonyesha huyu ni waziri Mwigulu Nchemba, lakini hapa kuna namba ambazo zimeandikwa na zimetolewa ufafanuzi, namba 1 mpaka namba 8. Habari kuu hapa namba 1 inasema tozo za simu kuondolewa, lakini namba 2 inasema ada kufutwa vyuo vya ufundi. Mtazamaji, fursa hiyo kwa wanafunzi ambao walikuwa wanalalamika ada imekuwa kubwa, hawana hela ya ada, basi serikali imeliona hilo na kutoa ada kwa vyuo vya ufundi. Lakini pia ushuru wa magari kuongezwa. Namba 4, tozo kuwa juu ya saruji. Lakini namba 3 nasema shisha kuongezwa tozo. Shisha ni ile mitungi, wazee wa bata hapa watakuwa wananielewa kweli kweli. Ni mitungi fulani hivi ambayo ukivuta, yani kama kuna pipe ukivuta inatoa moshi, moshi kama ambao una radha fulani hivi, nadhani watu wa bata watakuwa wananielewa vizuri hapo. Namba 6 nasema marufuku kufunga biashara, marufuku kufunga biashara. Namba 7 inasema kodi nyumba viwanja stop. Namba 8 inasema sekta zenye ajira zapewa msukumo, zapewa chachu. Mtazamaji wa Manara TV, basi jipatie nakala yako ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Lakini malizia na habari hapa inasema masikitiko benchi la ufundi Yanga. Basi mtazamaji, tutapitia habari hiyo kwenye gazeti la Mwanasport. Na kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa nihamie kwenye upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, hapa nina gazeti la Mwanahabari na habari kuu ambayo imekolezwa kwa maandishi ya rangi nyeusi nasema kwamba shilingi trilioni 44.3 kuleta maendeleo 2023 2024. Mtazamaji, hii ni bajeti ya mwaka 2023 2024 imeshapitiwa tayari, na hapa kuna vionjo vya habari ambavyo vinasema sekta za kimkakati kuboreshwa zaidi. Energy drinks, beating, sigara, ushuru waongezwa. Lakini hapa nasema kwamba yapeleka kicheko mikopo elimu ya juu. Swala la mikopo hii, lakini hapa naona habari picha inamuonyesha Mwigulu Nchemba, waziri mwenye dhamana ya fedha, akiwa bungeni hapa akizungumza. Mtazamaji, jipatie gazeti la Mwanahabari weza kujua kile ambacho kimezungumzwa kwenye gazeti hili kwa undani zaidi. Chongolo afunguka uwekezaji bandari. Bado swala bandari limekuwa bado linajadiliwa kwa undani zaidi. Nadhani tutapatiwa majibu na serikali muda si mrefu. Kuna vionjo vya habari ambavyo vinasema asema uwekezaji unaongeza tija ya ukuaji uchumi wa nchi. Aongeza kuwa ni chanzo cha kuchochea ongezeko la ajira. Of course bandari, mtazamaji, ni chachu ama ongezeko la ajira. Kuna vijana wengi mtaani basi hawana ajira. Kuanzishwa kwa bandari hii ama kuanzishwa kwa mradi huu wa makubaliano baina ya serikali ya Tanzania pamoja na bandari ya DP World iliyopo Dubai, hiyo itakuwa ni fursa Kwa vijana ambao wako mtaani wataweza kujipatia ajira hapo. Kando gazeti la Mwanahabari, sasa nihamie kwenye upande wa michezo na burudani. Nini ambacho kimejiri huko kwenye michezo? Habari kuu hapa kwenye gazeti la Mwanasport inasema chuma kinatua, Nabi aitikisa mastaa viongozi Nabi aitikisa mastaa viongozi kushusha wapya. Mtazamaji wa Manara TV, nikukumbushe kocha huyu mkuu wa klabu ya Young Africans amekwisha kuaga mkono wa kwaheri. Ameshatupa mkono wa kwaheri kutoka Young Africans na kwenda kwenye timu ya Kaizer Chiefs, ambako kuna tetesi ambazo zinaendelea kuwa Fiston Mayele pia atakuwepo katika timu hiyo ya Kaizer Chiefs, lakini hizo ni tetesi tu, na nimepitia jana mazungumzo ya afisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba Mayele bado ana mkataba wa mwaka mmoja Young Africans. Je, mkataba huo mabosi wa Kaizer Chiefs watakubali kuuvunja na kuelekea katika timu yao ya Kaizer Chiefs? Basi hayo ni maswali mtazamaji ambayo unapaswa kutuandikia comment yako hapo katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube. Wewe una mtazamo gani juu ya sakata hili la kuondoka kwa Fiston Mayele? Je, Young Africans wataweza kukataa mpunga ambao wamewekewa mezani na Kaizer Chiefs? Tupatie ujumbe wako hapo na sisi tutaweza kusoma kwa namna ambavyo umeuandika. Ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo. Mtazamaji, hayo ni maswali yenye viulizo vingi zaidi, lakini kuna habari nyingine inasema Rashford achukizwa na Man City. Nini ambacho kimemchukiza Rashford? Basi jipatie gazeti lako la Mwanasport uweze kujua kile ambacho kimeandikwa humu kwa undani zaidi. Mtazamaji wa Manara TV, mimi sina la ziada hadi kufikia hapo. Nikutakie siku njema, lakini pia nikukumbushe tunawadhamini katika kipindi hiki ni GSM Sport, GSM Home, GSM Splash. Hawa ni mabingwa wa kuuza vile vifaa vya nyumbani, urembo, makabati na vingine vingi, jezi kama unavyoniona hili koti hapa ni GSM Sport. Lakini pia tunao Zahoro Matelefoni, huyu ni bingwa ambaye anauza simu kwa bei rahisi zaidi. Fika pale Kariakoo China Plaza uweze kujipatia simu yako kwa bei rahisi zaidi. Lakini pia tunao K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi nyumbani, kwenye tafrija zako, event yoyote ile, watafute K4S Security. Sina la ziada mtazamaji wa Manara TV, niweke nukta hapo, nikutakie asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.